Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni kama vile amebadilisha hali katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine baada ya kutumia kombora lake la kisasa la Oreshnik kufanya mashambulizi ndani ya Ukraine. Kombora hilo ambalo alilisifia sana Bwana Putin ni kama vile tayari limebadilisha mtazamo wa vita ndani ya Ukraine. Wakati huo ni baada ya mataifa ya magharibi hasa Marekani kuruhusu matumizi ya kombora la ATACMS na yale ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza ambayo yalitumiwa na Ukraine hadi kufika katika ardhi ya Urusi. Makombora hayo kimsingi Bwana Putin alionya mapema kwamba yataleta taharuki na mwisho wa siku Urusi kuonekana kama ni nchi ambayo haina huruma, na ndicho kilichotokea baada ya kurushwa kwa makombora hayo ambayo kwa namna moja ama nyingine yalizuiwa kwa kutumia mifumo ya makombora ya Urusi. Urusi baada ya kurushiwa makombora hayo siku ya Jumatano ya wiki iliyopita iliamua kutumia kombora lake jipya na la kisasa la Oreshnik ambalo kimsingi kwa mujibu wa Bwana Putin ni kombora ambalo haliwezi kuzuilika kwa mifumo ya ulinzi ya baadhi ya mataifa hasa ya Ulaya. Makombora haya ya Oreshnik ni ya usahihi sana na ni makombora ambayo yana uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Ni makombora ambayo baada ya kurushwa ndani ya Ukraine yaliharibu katika eneo ambalo lilikuwa la kutengenezea silaha za, na inadaiwa kwamba ni eneo la watu wa magharibi. Hata hivyo, wakati ambapo Urusi inarusha kombora hili, nchi za magharibi ni kama vile zilishtuka. Rais Putin aliyatishia mataifa ya magharibi kusema kwamba kutokana na uwezo wa kombora hili la Oreshnik, ana uwezo wa kurusha kombora hili hadi nchini Uingereza. Licha ya kwamba ni kombora la masafa ya kati, lakini kombora hilo kwa uwezo wake lina uwezo wa kufika hadi katika baadhi ya maeneo nchini Marekani. Kombora hili ni la kutisha na ndilo ambalo limebadilisha hali ya vita huko Ukraine. Makombora ya usahihi wa hali ya juu ya Oreshnik yanaweza kuwa na athari sawa kwa malengo ya adui kama silaha za nyuklia, lakini ni ya kibinadamu zaidi kwa sababu ya kukosekana kwa matokeo yasiyoweza kutenduliwa ambayo kawaida huhusishwa na mashambulio ya nyuklia. Mchambuzi wa kijeshi wa Urusi na mhariri mkuu wa jarida la ulinzi wa kitaifa Igor Korotchenko alisema kwamba hapo awali rais wa Urusi Vladimir Putin alisema wakati wa kikao cha Jumuiya ya Makubaliano ya Usalama ya Pamoja CSTO huko Astana kwamba katika tukio la shambulio kubwa kwa kutumia makombora ya Oreshnik, nguvu hiyo italinganishwa na ile ya silaha za nyuklia. Hata hivyo, alisisitiza kuwa Oreshnik sio silaha ya uharibifu mkubwa kwa sababu ni sahihi sana na haina kubeba vita vya nyuklia. Kutokana na nyenzo ambazo tayari zimetolewa kwa umma ikiwa ni pamoja na rekodi za video za mashambulizi ya Oreshnik kwenye shabaha nchini Ukraine, inaweza kuonekana kwamba kombora hilo linabeba vichwa sita vya vita na kila moja ikiwa na uwezo wa kugonga lengo moja kwa wakati mmoja na sahihi. Kasi ambayo vichwa hivi vya vita vinaingia kwenye anga hewa ni ya juu sana, na hivi kwamba zinapogonga shabaha kwa athari ya kinetic, wingu la plasma linalotokea pamoja na kasi ya kichwa cha vita huunda nguvu inayolingana na mlipuko mkubwa. Hata hivyo, kulingana na yeye, makombora matatu ya Oreshnik yatapiga shabaha fulani na athari yake inakuwa ni kubwa sana, lakini pia inaweza kulipua kichwa cha kawaida cha nyuklia cha mavumo ya kiloton 150. Hata hivyo, inaelezwa kwamba mgomo usio wa nyuklia wa Oreshnik hauna athari za tabia za mlipuko wa nyuklia kama vile mionzi ya mwanga au mionzi ya kupenya, mapigo ya umeme, lakini pia haina uchafuzi wa mionzi katika eneo ambalo itagonga. Hii ndio sababu kwa nchi za magharibi kuona kwamba kama wataamua kupambana na Urusi, hali itakuwa mbaya zaidi kwa nchi ya Ukraine na hata katika mataifa yao, na hili likampelekea rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kueleza kwamba yupo tayari kwa ajili ya kusitisha mapigano. Lakini pia kutokana na kauli iliyotolewa na rais wa Urusi kwamba kunatakiwa kuendelezwe uzalishaji wa makombora haya, lakini pia yafanyiwe majaribio kwa wingi ndani ya nchi ya Ukraine, ndio sababu pekee ambayo imefanya wakati huu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuamua kuwa tayari kusitisha mapigano, tofauti na hapo awali ambapo alikuwa hataki kusitisha kabisa mapigano wala mazungumzo baina yake na Urusi.
Lakini kutokana na hali ilivyo na kutokana na namna kombora hili lilivyoleta athari, ni kwamba hata nchi zenyewe za magharibi ambazo zinamsaidia Bwana Volodymyr Zelensky, kulingana na ujasusi wa masuala ya nje wa Urusi ulisema kwamba mataifa ya magharibi yameona hakuna namna ya kuweza kulizuia kombora hili, licha ya kwamba wanaendelea kulichunguza baada ya kuchukua uchafu ambao uligonga katika eneo liliporushwa kombora hilo siku ya Jumatano ya wiki hii. Hivyo nchi za magharibi zikaona wakati huu wakiendelea kulichunguza kombora hilo ambalo limesifiwa na Putin kwamba hakuna nchi yenye uwezo wa kulizuia, wameamua kuiambia Ukraine iwe tayari kwa ajili ya kusitisha mapigano, lakini wakati huo huo wakihofia juu ya Marekani kutokuwa na msaada kwa Ukraine, na hivyo hii italeta athari kubwa sana kwa nchi hiyo ya Ukraine. Na hivyo ndivyo ambavyo wataalamu wa mambo wanasema kwamba kombora la Oreshnik limebadilisha sura ya vita katika nchi ya Ukraine, na ni baada ya rais wa Ukraine mwenyewe Volodymyr Zelensky kuzungumza na Sky News na kusema wazi kwamba yupo tayari kumaliza mzozo baina yake na Urusi. Mtazamaji, nawe pia unayo haki ya kulike, lakini kutoa mtazamo wako kupitia comment, lakini kusubscribe channel yetu hii. Na moja kati ya mambo muhimu ambayo tumekueleza ni juu ya kombora hili. Je, kwa upande wako unaona kweli limebadilisha hali ya vita huko Ukraine baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo kumaliza vita, lakini baada ya mataifa ya magharibi kuona hakuna njia ya kuweza kulizuia kama alivyosema Bwana Vladimir Putin? Endelea kuwa nasi kupitia The World News.